Ati kila mtu aanze historia yake hapo, aandikishe historia yake.
Naam.
Kwa hivyo nikiangukia milionea nikubali kulala kwa bed sita kwanza, ati polepole ndo nije niandikishe. Khadija, kama ninapata wa pesa, ninatafuta wa pesa, ni wa pesa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Abdalla Mambo.
Naam.
Abdalla Mambo.
Naam.
Wanaume wanayo tabia kuanza chini, usikatae, na ni wengi kwamba wako chini, wampata mwanamke ameamua kuwastiri, kuwafichia aibu, aonekane na yako na girlfriend. Manake siku hizi Abdalla Mambo nakwambia, kukubali mwanamume mwenye hana pesa si wajua ni shida. Sasa leo mimi ninajitolea mwenyewe, ninasema nitakukubali huna huna, lakini nitakufichia aibu, nitakustiri, nitakushonea suruali iliyopasuka, nitakushonea vesti iliyopasuka, nitakupatia mafuta marashi, nitakununulia wewe ujifukize, unukie vizuri. Ukijipanga uwe mahali na wewe uonekane mwanamume. Alafu baadaye wanatuacha. Sasa akishakuwa pale, akishaonekana sasa yamefika, pesa zimeingia mfukoni, mfuko imefura iko hivi, yaniacha. Sasa yuona hii style yangu mimi siko presentable kule kwa table ya juu kule, mimi zangu ni za huku chini chini. Wako Abdalla, usikatae, na ni wengi. Sasa hata kama wanawake wanafanya pia vile, kinachotuudhi sisi wanawake, Bi Khadija, natumai utaniunga mkono hapa. Mwanamke na mwanamme wanapoana, mimi naona mwanamke sana sana huwa ni kama ambaye akiolewa, akishazaa vile, sijui niseme ni kama hadhi inashuka kidogo, ama ndio maana utaona pia Bi Khadija, na natumai utanirekebisha hapa, lakini natumai unaona wanaume wengi wanapokuwa na magirlfriends wengi kwake ni sifa, lakini msichana akionekana kama na wanaume wengi onekana ni kama ambaye hapana, huyu naye hadhi yake imeshuka. Sasa kinachotuma sisi wakati ninamshika mwanamume mkono, mimi ninamuinua kutoka chini, pengine ninamfikisha mahali, alafu Mungu akampiga tochi, akainuka akapata pesa, alafu yeye na mimi siku hizi navaa matambara, na zile ambazo nguo nilikuwa nazivaa zina za ng'ara, leo zingeuka zingekuwa matambara, yatafuta mwingine, mimi naachwa kando. Sasa hiyo alinioa, pengine tunza watoto wawili, alafu aniweka kando, yani hanipa hanitambua alivyokuwa akinitambua kitambo. Abdalla, mambo ya umma ya umma, na nimuache.